Pale ofisini, hiki ni chumba maalum sasa ambacho wale watoto wapo wamehifadhiwa hapa, wanaendelea kupata matibabu yao na uangalizi wa kadri ya wataalamu wanapotoa huduma hapa. Kwa hiyo tuna watoto wale wanne tuliosema, wawili hawa wapo wanapata huduma hapa. Hiki ni chumba ambacho kina joto na kina wataalamu ambao daktari pamoja na nesi kama tunavyoona wanatoa huduma hapa, kuendelea kuangalia upumuaji wao na kila kitu ili wasipate changamoto. Lakini watoto wawili wengine ni hawa kama tunavyowaona. Kwa hiyo jumla ya watoto wanne, mtoto wa kiume mmoja pamoja na wa kike watatu. Madaktari wapo hapa wanaangalia muda wote, wakiendelea kuangaliwa kwa ukaribu kabisa ili waweze kuendelea kuwa salama na afya bora. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuboreshwa kwa huduma kumesababisha kwamba huduma hizi zinaendelea kutolewa katika hospitali ya halmashauri ya mji Mbuyula Mbinga. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa uwezeshaji huu na kufanya huduma kama hizi. Siku za nyuma hazikuwepo hapa, lakini wataalamu wetu wanapambana hapa na watoto wako salama, wanaendelea na matibabu yao kama tunavyoona. Tunashukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji wa huduma, kwa sababu huduma hizi siku za nyuma hazikuwepo. Vitu kama hivi ilibidi tupeleke hospitali ya mkoa au sehemu nyingine, lakini hizi huduma zinapatiwa hapa, zote zinatolewa katika hospitali ya halmashauri ya mji Mbinga, na uangalizi wa watoto kwa ukaribu kabisa, na vifaa kama unavyoona vya kutoa joto hapa ili watoto waweze kupata joto, na matibabu yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha kuboresha huduma ili wananchi waweze kupata huduma karibu na huduma zilizokuwa bora kabisa.
Mtazamaji wa Hekima Online TV, tuko kwenye chumba ambacho watoto wanaendelea kupata huduma, na hapa unapotizama tuko na mama ambaye ameweza kujifungua watoto wanne. Tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na changamoto alizokutana nazo, lakini na hongera zake pia kwa kazi ambayo ameweza kuifanya. Pole sana. Kwa majina yako unaitwa nani? Unatokea wapi? Pamoja?
Natokea Manyara, Shule ya Sekondari ya Manda ambayo ipo kata ya Makete.
Ndio. Ndio. Kwanza hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje siku ya leo mara baada ya kuweza kujifungua watoto wanne kama mama? Furaha yako ikoje?
Najisikia amani sana, naona kama Mungu.
Ndio. Ndio. Kutoka nyumbani mpaka hapa hospitalini ulipokuja, safari yako ilikuwaje kwa uchache? Labda kulikuwa na shida yoyote ile ambayo ulikutana nayo, na ulipokuja hapo ulipokelewa vipi?
Safari yetu ilikuwa nzuri tu. Saa 11 nilijisikia hali ya mwili ndio nikaomba msaada, wakaja hapa, nikaja nikatibiwa akanifikisha mpaka hapa.
Uchungu. Ndio. Ndio. Ndio.
Nimepata msaada wa hali ya juu, nimesaidiwa huduma ambayo sikutegemea.
Hiyo inajaa. Hata ukiweka plasta haiwezi kufika.
Kabisa.
Tuko na Dr. Charles ambaye umesema umepata msaada wa hali ya juu na wakiwa na serikali na madaktari wengine. Neno kwa madaktari ambao wameweza kukuokoa wewe uhai wako pamoja na watoto wetu wanne ambao tunao siku leo. Unawaambiaje kama shukrani pia?
Niliongea na madaktari, na ninawaombea wawe na moyo kama huu na waendelee kuhudumia watu kama mimi kwa kuacha shida.
Ndio. Hii umejifungua kwa mara ya kwanza au ushakuwa na watoto wengine kabla hawajajifungua hawa wanne?
Na mtoto mmoja kabla.
Utofauti wa mtoto mmoja na hawa wanne kwako kama mama ukoje?
Ni Mungu alinitendea wema, sikuona tofauti.
Ndio. Ndio. Labda baba unamwambiaje huko alipo, lakini familia na labda kwa msaada na vitu vingine kwa serikali unawaambia nini?
Binafsi baba namwambia tuendelee kumshukuru Mungu kwa
Ndio.
yale mabadiliko aliyofanya.
Mama awe safi.
Naiomba serikali ifanye salama.
Ndio. Mazingira ya hali hapa hospitali ya Mbuyula tulipo sasa, unaonaje mazingira rafiki na vitu vingine kama tunavyoona watoto wanaendelea kupata huduma? Kwako kumuondoa hofu mjamzito ambaye yuko nyumbani kuja hapa kama hospitali ambayo yeye anaruhusiwa kuja.
Mimi nikushukuru sana na Mungu ni mwema sana. Tunakuombea kwa Mungu upone haraka urudi, lakini uendelee kuwatunza watoto. Na nasi Hekima Online TV tutakuja tena kuwatizama watoto na kuweza kuiambia jamii watoto wanaendelea vizuri. Asante sana.
Mungu awabariki. Namshukuru sana Mama Samia kwa sababu nahisi ndio waliofanya mazingira haya yakaonekana kama yalivyo na huduma hizi.